Lakini pia ni moja ya ngoma ambayo imepata mapokezi makubwa sana kuanzia kwenye audio, kwa sababu baada ya watu kuisikiliza ngoma hiyo walichangamkia mapema na kwenda kuisikiliza kule katika mtandao wa Boomplay, na ndio maana nakwambia imefanya poa sana katika mtandao wa Boomplay mpaka this time ninavyokusanua. By the way, video ngoma hii imetoka mnamo Novemba 16 2020, lakini pia director ambaye alihusika ndani katika production ya video hii ya ngoma yani Nibakishie mwanadada Nandy featuring Alikiba ni director Elvis kutokea pale Lockshot, au sio? Bana, huyu ndo director ambaye this time tumeona sana akihusika katika production ya ngoma za mtu mzima Alikiba, lakini pia video za mwanadada Nandy, au sio? Lakini pia mwandishi ambaye amehusika katika kuandika ngoma hii ya mwanadada Nandy featuring Alikiba ni msanii Kusa kutoka kwenye kiwanda cha muziki Bongo Flava nchini Tanzania. Lakini pia ngoma hii imepata mapokezi makubwa sana tangu ilipotoka official mnamo Novemba 14, lakini pia video ilipotoka ikaja kutisha kinoma noma. Sasa watu wengi, wadau wengi ambao wamekuwa wakisapoti swala nzima la muziki kwenye industry ya muziki Bongo Flava nchini Tanzania na East Africa kwa ujumla, hata hapa barani Afrika by the way, wametokea kuipokea ngoma hii kwa mikono miwili. Lakini pia watu wengi wanadai kwamba hii ndio itakuwa ngoma bora ya mapenzi kwa mwaka huu wa 2020. Bana, hayo ni maoni ya mashabiki ambao by the way wameibless ngoma hiyo akisema kwamba ni ngoma kali sana kimapenzi kwa mwaka huu wa 2020, na wameibless na kusema kwamba huenda ndio ikawa ngoma bora ya mapenzi kwa mwaka huu wa 2020, japokuwa zimetoka ngoma nyingi za mapenzi kwa mwaka huu wa 2020. Sasa nawe pia unaweza kuacha maoni yako hapo chini ukiniambia ni kweli kwamba hii ndio inaweza ikawa ni ngoma bora mapenzi kwa mwaka huu wa 2020 ama tu washikaji wanazingua, au sio? Lakini pia mastaa kibao kutoka kwenye kiwanda cha muziki Bongo Flava nchini Tanzania by the way wametokea kuipokea ngoma hii kwa mikono miwili kama nilivyokusanua. Kuna msanii kama Ommy Dimpoz ni miongoni mwa msanii ambaye by the way ameipokea ngoma hii kwa mikono miwili. Speak about mtu mzima Billnass Binenga ni miongoni mwa msanii ambaye ametokea kuikubali na kuipokea ngoma hii kwa mikono miwili. Lakini pia wapo mastaa wengine kutokea kwenye tasnia zingine. Speak about kule Bongo Movie, kuna mastaa kibao tu ambao wametokea kuipokea ngoma hii kwa mikono miwili. So ni ngoma ambayo imepata credit kubwa kwa muda mfupi, lakini pia mpaka this time ninavyokusanua kule katika mtandao wa YouTube mpaka this time ngoma hii imeshafikisha views zaidi ya 600,000 ndani ya siku moja, lakini pia ikiwa inasimama nafasi ya pili kwenye trend tabu ya nchini Tanzania, au sio? Lakini pia ngoma hiyo muda wote huenda itasimama mpaka nafasi ya kwanza, kwa sababu ni ngoma ambayo inaangaliwa sana na mashabiki wengi kutoka kwenye kiwanda cha muziki Bongo Flava nchini Tanzania na duniani kote, au sio? Kuangalia kwamba ni kitu gani ambacho kimefanyika mle ndani. Unajua kwamba Nandy ni miongoni mwa msanii mkali sana kutokea kwenye kiwanda cha muziki Bongo Flava nchini Tanzania, lakini pia ni international artist. Na ukizungumzia mtu mzima Alikiba ni msanii ambaye anafanya poa sana, hakuna ambaye asifahamu uwezo wa mtu mzima Alikiba. Sasa muda wote ndio maana nimekwambia ngoma hii huenda itapanda mpaka nafasi ya kwanza kwenye trending tabu ya nchini Tanzania, kwa sababu nafasi ya kwanza bado inashikiliwa na mtu mzima Harmonize na ngoma yake inafahamika kwa jina la Ushamba, au sio? Ambayo iliachiwa mnamo Novemba 8 2020. Mpaka this time ninapokusanua ngoma hiyo ya Ushamba ya mtu mzima Harmonize by the way inazidi kufanya poa kwenye digital platform mbalimbali za kuuza muziki duniani, lakini pia kule katika mtandao wa YouTube ngoma hiyo ya mtu mzima Harmonize inazidi kufanya poa sana, kwa sababu ni moja ya ngoma ambayo imepata views wengi kwa muda mfupi ukilinganisha na ngoma zingine za mtu mzima Harmonize ambazo ziliachiwa ndani ya mwaka huu wa 2020. Na ninavyokuambia mchuano ni mkubwa kweli kweli, kwa sababu Nandy yuko chini pale ya mtu mzima Harmonize kwenye trending tabu ya nchini Tanzania. So huenda in time mwanadada Nandy akamshusha mtu mzima Harmonize na ngoma yake ya Ushamba, na yeye akaenda kusimama pale nafasi ya kwanza, au sio? So tukae tu tusubiri tuangalie ni kitu gani kita happen, kwa sababu ngoma hiyo ya mwanadada Nandy featuring Alikiba ni ngoma ambayo mpaka this time ninavyokuambia inatazamwa sana, au sio?
Lakini pia miongoni mwa star mwingine ambaye ametokea kuipokea ngoma hiyo ya mwanadada Nandy aliyomshirikisha mtu mzima Alikiba ni pamoja na Madam Wema Isaac Sepetu kutokea kwenye kiwanda cha Bongo Movie nchini Tanzania. Bana, Madam Wema Isaac Sepetu ni miongoni mwa msanii ambaye amekuwa akimkubali sana mtu mzima Alikiba, lakini pia mara kadhaa amekuwa anakili kabisa katika interview ambazo amekuwa akifanya, amekuwa anaweka wazi kwamba yeye ni shabiki mkubwa wa mtu mzima Alikiba, lakini pia anazikubali sana nyimbo za mtu mzima Alikiba ambaye ni King of Bongo Flava kutokea nchini Tanzania, au sio? Asa Madam Wema Isaac Sepetu bana aliposti moja kipande cha video ambacho kinapatikana kwenye video ya Nibakishie mwanadada Nandy, na kipande hicho ni kipande ambacho Ali alikuwa akiimba, kisha akaweza kuposti kipande hicho kupitia ukurasa wake wa Instagram, bana akaambatanisha na maneno ambayo alikuwa akimsifia mtu mzima Alikiba. Asa Madam Wema Isaac Sepetu basi alianza akisema hivi: sauti sasa, ila matani matani tuweke pembeni jamani, huyu kaka ana sauti jamani, alafu kakutana na misikinanda pembeni. Akasema haya sema ka video kame pelish, au sio? Sielewi hapo kwenye kupelish nimemaanisha nini, ila ndo hivyo hivyo, bwana harusi hajatoka kajasho kembamba, akimaanisha kwamba mtu mzima Billnass atakuwa hajatoka kajasho kembamba. Lakini Madam Wema Isaac Sepetu anakilia kwamba jamani, tuweke matani pembeni, huyu kaka ana sauti jamani, au sio? Lakini pia anaimba. Bana, Madam Wema Isaac Sepetu by the way ameamua kumwagia sifa mfalme wa muziki Bongo Flava kutokea nchini Tanzania maarufu kama Alikiba, kikilia kwamba watu waweke matani pembeni bana, Alikiba anaimba na ana sauti, au sio? Bana, una mtazamo gani kwanza kuhusiana na ngoma hii yani Bakishie mwanadada Nandy featuring Alikiba? Lakini pia unazungumzia vipi kuhusiana na sifa hizi ambazo mtu mzima Madam Wema Isaac Sepetu amemwagia mtu mzima Alikiba? Bana, niachie maoni yako hapa chini, I mean comment yako katika sehemu ya comment section. Bana, langu jina naitwa Christyboy_TZ. Bana, bye bye, see you next time.